Yaani unamzaa mtoto wako, unamlea kwa tabu, unamsomesha kwa kuuza ndizi, unauza nyanya, unapanga samaki, wakati mwingine samaki inakaa siku mbili tatu haina mteja, unaamua kuila wewe mwenyewe ikiwa imeshaharibika. Alafu unakuja kuambia mwanao kule aliko anakuletea, "Mami, I want to introduce my fiancé." Unaangalia jamaa mbele zake. Ah, yes, dunia tulikuwa tunapelekwa vibaya. Mungu amepiga nipesi. Kwa mimi naendelea kumwombea Trump. Mungu amlinde rais wa Marekani, amtunze. Wacha vuruge vuruge mpaka tukae sawa. Haijalishi anapatia na aibu, wacha aende hivyo hivyo. Mpaka ifike mahala tibua tibua vumbi itajitenga. Mwisho tutafika mahala pazuri. Kwa hiyo mimi naungana kabisa na serikali yetu, na ndio maana Daktari Samia kila siku anasema jamani, maadili yetu jamani, tusiige kila kitu, maadili yetu. Naona watu walikuwa wameshapenya, wameingia kwenye mataasisi makubwa, walikuwa wameingia maeneo mengi. Mimi najiuliza siku moja, mbona hii vita ni kubwa hivi? Sababu kuna mtu mwingine anaweza kashangaa, anampinga Makonda ukafikiri labda ni kawaida, kumbe ni shoga. Ukamwona baba mzima anatoa, yani povu linatoka, huyu kijana wala tumuelewi, ni unajua ni mtu anakurupuka. Ukija kuchunguza hivi unakuja kumbe basha. Sasa kwa sababu wako wengi, Sasa anachunguza. Kumbe mambo yapo. Kwa hiyo wakati mwingine haijalishi nani anakuunga mkono, angalia mapenzi ya Mungu katika kile unachokifanya. Sasa nani alijua mimi nilikataliwa 2018 29. Ikaandikwa na barua kabisa 2019 nafikiri. Nikatengwa yani, alafu baada ya hapo watu wakaanza kufurahia, ameshafungiwa na Marekani hawezi kwenda. Yaani majitu wanaoshangilia Marekani hata passport hayana. Yako kwenye mitandao kule, huyu ni mtu mbaya kabisa, walimtambua. Kama hivi haki mnazijua nyinyi, haki zilizokuwa zinatetewa ni za kubadilisha watoto wetu. Imebadilishwa kuwa ni haki ya binadamu. Kweli mwanao awe jinsia tofauti. Kule wenzetu walifikia hatua mbaya sana. Unampeleka mtoto wako shule, anaenda kukutana na mwalimu, anamwambia mtoto you can choose. Alafu mtoto anafika hatua anakuambia ni mwanao anafika hatua ita miaka 4, 5, 6, anakuambia I don't feel like to be he. Yaani anatamani kuwa she badala hii. Tufika hatua mbaya sana. Yaani mwanao naye anakuambia kwanza analalamika eti jina mlionipa mlikosea. Mimi haukuwa uhuru wangu. Alafu hii mnaniita mimi mwanamume, mimi sijisikii kuwa mwanaume, mimi nafaa kuwa na jina najibadilisha. Na mimi namwambia Mungu kama ishivyo. Na leo tarehe 12, watu wote waliofanikiwa kutokana na fedha za ushoga, moto wa Mungu utawashukia na laana hiyo itakula vizazi vyao. Yaani wewe uko unafurahia kwamba unachukua hela hii, hela si unajua mimi nasaidia tu, mimi si unajua mimi kwani mimi nanihusu nini? Kwanza ni maamuzi yao. Nakwambia hivi, ngome na hamia kwako. Yale machungu uliyotengeneza kwenye familia za watoto wa wenzako, Mungu anabadilisha kizazi chako mpaka kizazi cha 4. Hatuwezi kutaka utajiri tu kwa sababu ya si kama mnaelewa ninavyouma.